Maana akilini mwako. Tuliza moyo wako, maana kuna kuchanganyikiwa hapo. Mwachie Mungu, yeye anajua yote. Mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako. Mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako. Tuliza moyo wako, maana kuna kuchanganyikiwa hapo. Mwachie Mungu, yeye anajua yote. Mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako.
Umesumbuka sana na mambo ya dunia hii, kila jambo unalofanya unaona kama hufanikiwi, na wakati mwingine unaona kama Mungu amekuacha. Hayo ni mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako. Umesumbuka sana na mambo ya dunia hii, kila jambo unalofanya unaona kama hufanikiwi, na wakati mwingine unaona kama Mungu amekuacha. Hayo ni mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako.
Mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako. Tuliza moyo wako, maana kuna kuchanganyikiwa hapo. Mwachie Mungu, yeye anajua yote. Mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako. Mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako. Tuliza moyo wako, maana kuna kuchanganyikiwa hapo. Mwachie Mungu, yeye anajua yote. Mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako.
Ibrahimu na Sara walipokosa mtoto, Bwana Mungu aliwakumbuka, wakapata mtoto wa uzeeni. Kama kuishiwa mali, Ayubu kwetu ni mfano bora. Vumilia, utayashinda. Mungu bado yuko upande wako.
Mtoto wa uzeeni, kama kuishiwa mali. Ayubu kwetu ni mfano bora, vumilia utayashinda. Mungu bado yuko upande wako.
Mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako, tuliza moyo wako, maana kuna kuchanganyikiwa hapo. Mwachie Mungu, yeye anajua yote. Mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako. Mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini mwako, tuliza moyo wako, maana kuna kuchanganyikiwa hapo. Mwachie Mungu, yeye anajua yote. Mambo ya Mungu yanapokosa maana akilini.